Kitaabu swiyaam. Babun fi wujubi saumi Ramadhana wa waqtihi. Mlango huu ni katika kuelezea wajib wa saumu ya Ramadhan na wakati wake. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, saumu shahri Ramadhana ruknun min arkani al-Islam. Saumu ya mwezi wa Ramadhani ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Wa fardhun min furudhillah, na ni faradhi katika fardha za Allah. Maalumun min ad-dini bidharura, saumu hii ni yenye kujulikana katika dini kwa dharura. Kujulikana katika dini kwa dharura maana yake hakuna Muislamu asiyejua wajibu wa kufunga mwezi wa Ramadhani. Kila Muislamu anajua kwamba kufunga mwezi wa Ramadhani ni moja katika nguzo za Uislamu. Kwa jambo hili linajulikana katika dini kwa dharura, halihitaji mtu asomeshwe kwamba ni lazima kufunga saumu ya Ramadhani. Kila Muislamu anajua. Wayadullu alayhi alkitabu wassunna walijma', na hufahamisha hilo Qur'ani na hadithi na itifaki ya maulama. Qala Allahu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmefaradhishiwa saumu kama ilivyofaradhishwa kwa waliokuwa kabla yenu, kwa ajili mpate kuwa wachaji wa Allah. Ila qawlihi ta'ala, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Mwezi wa Ramadhani ambao imeteremshwa ndani yake Qur'ani, hali ya kuwa ni mwongozo kwa watu na ni aya zilizo waziwazi, minal huda, katika mwongozo, wal furqan, na upambanuzi baina ya haki na batil. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, mwenye kushuhudia katika nyinyi mwezi akauona mwezi na aufunge. Wa maana kutiba furidha, yani imefaradhishwa. Kutiba alaykum siyam, imefaradhishwa juu yenu saum. Waqala faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, mwenye kushuhudia katika nyinyi mwezi na ufunge. Wal amru lilwujub, amri hii ni ya wajibu, kwamba lazima afunge. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, buniya al-islamu ala khamsin wa dhakara minha sauma Ramadhan. Uislamu umejengwa kwa nguzo tano, akataja katika nguzo hizo saumu ya Ramadhan. Wal ahadithu fi dalalati ala fardhiyatihi wa fadlihi kathiratun mashhura, na hadithi zinazofahamisha ulazima wa Ramadhani na fadhila zake ni nyingi na zinajulikana. Wa ajmaa almuslimun ala wujubi saumihi wa anna man ankarahu kafar. Waislamu wameafikiana wajibu wa kufunga mwezi wa Ramadhani, na kwamba mwenye kukanusha, mwenye kukataa hilo amekufuru. Mtu akikataa kwamba Ramadhani si lazima kufunga, akisema hivyo kafar, amekufuru. Walhikmatu fi shar'iyyati siyam anna fihi tazkiyatan linnafs wa tathiran wa tanqiyatan laha min al-akhlaqi ar-radi'ah wal akhlaqi ar-radhilah. Hikma ya kuwekwa sheria hii ya saumu ya Ramadhan ni kwamba ndani yake kuna kuitakasa nafsi na kuitaharisha na vichanganyo vibaya, pia na tabia mbaya. Nafsi, mtu anapofunga ni kwamba anaitakasa nafsi yake, kuitakasa na vichanganyo vingi vibaya na tabia nyingine ambayo pia ni tabia mbaya. Liannahu yadhiqu majari ya shaitan fi badani linsan, saumu inafanya dhiki, inazifanya ndogo njia za sheitani katika mwili wa mwanadamu. Saumu inazifanya ndogo zile njia za sheitani katika mwili wa mwanadamu. Lianna shaitana yajri min ibni adama majra dami, sababu sheitani anapita kwa mwanadamu njia zile za damu, zile zile njia za damu ndio njia anazopitia sheitani kwa kila mwanadamu. Fa idha akala au shariba imbasatat nafsuhu lishahawat wa dha'ufat iradatuha wa qallat raghbatuha fil ibadat. Mtu akila au akinywa, imbasatat nafsuhu lishahawat, ile nafsi yake sasa itakunjuka kwa ajili ya shahawat, matamanio. Wa dha'ufat iradatuha, na irada yake kutaka kwake kutakuwa dhaifu. Wa qallat raghbatuha fil ibadat, na raghba yake kupenda kwake kwa ibada pia kutapungua. Wa qallat raghbatuha fil ibadat, kule kupenda kwake ibada kutapungua. Akifanya nini? Akila na akishiba. Wasaumu ala alaksi min dhalik, saumu iko kinyume cha hayo. Yani hii ina maana kwamba mtu anapofunga halafu akataka wakati ule wa kufungua asile sana. Hii ndio maana yake, asile sana, sababu akila sana itakuwa ni sawa sawa na yule ambaye hakufunga, amekula mchana ni sawa sawa, sababu asema akifunga mtu akiwa na saumu ndio anaitakasa nafsi yake na vile vichanganyio vibaya na tabia mbaya, na saumu inafanya mapito ya sheitani yawe madogo, njia za sheitani ziwe ndogo. Sasa mtu anapofuta akila futari anakula kama alivyokula milo mitatu ile ya mchana mzima, itakuwa hakuna maana ya kufunga hapo. Ni vile vile njia za sheitani vile vile unazipanua. Ndio hiyo, faidha akala au shariba imbasatat nafsuhu lishahawat wa dha'ufat iradatuha wa qallat raghabatuha fil ibadat, wasawmu ala alaksi min dhalik. Kwa hiyo mtu akila au akinywa nafsi yake hukunduka kwa ajili ya shahawati, matamanio, kutaka kwake kunadhoofika, raghba yake kupenda kwake ibada pia kunadhoofika, akiwa mtu amekula na ameshiba. Lakini saumu ni kinyume cha hayo. Saumu ni kinyume cha hayo. Kwa mtu akiwa na saumu, haya yote inakuwa hamna haya, kwamba raghba yake inapungua au kutaka kwake kunadhoofika, nafsi yake inakuwa inakunjuka kwa ajili ya shahawati. Hii si katika yule ambaye yani amefunga halafu hakula sawa sawa. Baada ya kufunga akala kitu kidogo tu, futari, daku hivyo hivyo anakula kitu kidogo, huyu ndio anapata faida hiyo iliyoelezwa hapa. Lakini sio yule mtu ambaye anakula anafunga halafu akila amelipiza, maana kama aliyekunywa chai ya asubuhi na chakula cha mchana na jioni, jinsi alivyopakia zile futari. Sasa sio hivyo, kufunga hakutakii kufanya hivyo. Wa fi sawmi tazhidun fi dunya wa shahawatiha wa targhibun fil akhirah, na katika saumu kuna kuupa nyongo ulimwengu na matamanio yake na kupenda akhira. Mtu anayefunga ni kwamba anachukia ulimwengu na matamanio ya ulimwengu na anapenda akhira.
Wa fihi ba'ithun ala al-atfi ala al-masakin, pia katika saum kuna sababu ya kuwahurumia maskini, wa ihsasun bialamihim, na kuhisi machungu yao. Mtu akiwa na saumu anahisi kwamba wale maskini ambao hawana chakula cha kila siku wanahisi kama anavyohisi yeye ile njaa ya siku moja hiyo aliyofunga, akiwafikiria maskini kwamba wanashinda na njaa. Sasa saumu pia inapelekea hivyo, inapelekea kuwahurumia maskini na kuhisi yale machungu wanayoyahisi wakati wakiwa na njaa. Lima yadhuquhu saimu min alami aljui wal atash, kwa sababu vile anavyoonja yule mwenye kufunga machungu ya njaa na kiu. Lianna sauma fi shar'i huwa al-imsaku biniya, sababu saumu katika sheria ni kujizuilia kwa nia, an ashyaa makhsusa, kujizuilia na vitu maalumu. Ni vipi? Min aklin, kula, wa shurbin, na kunywa, wa jima'in, na jimaa pia kujizuilia, wa ghairi dhalik, na mengineyo, mimma warada bihi shar'u, katika yaliyokuja yaliyoletwa na sheria. Wayatba'u dhalika alimsaku anir rafathi walfusuq, hufuatisha hivyo pia kujizuilia na maneno machafu na maasiya. Mtu akifunga anafunga mdomo wake na kuzuia mdomo wake kula, kunywa, kutukana, kusengenya. Kwa anasema hufuatia hilo alimsaku anir rafathi walfusuq, kujizuilia na mambo machafu na maasiya. Wayabtadi wujubu saumi lyaumi bitului alfajri thani, inaanza wajibu wa saumu ya kila siku huanza kwa kutokeza alfajiri ya pili. Huu ndio mwanzo wa saumu. Wayabtadi wujubu saumi lyaumi bitului alfajri thani, huanza wajibu wa kufunga siku kwa kutokeza kwa alfajiri ya pili. Ile alfajiri ya pili tu inapoanza pale ndiyo mwanzo wa kufunga. Kama mtu anataka kufunga, basi mwanzo wa siyam ni pale. Yaqul wa huwa albayadu almu'taridu fi alufuq, akielezea alfajru athani, alfajiri ya pili ni ule weupe unaotoka kwa njia ya upana, fil ufuq, katika pambe za, yani pembe za mbingu, weupe unatoka kwa upana. Hii ndio inaitwa alfajru sadiq, alfajiri ya kweli. Ama alfajiri ya urongo, ule mwangaza unatoka kama mkia wa mnyama, kama mkia tu wa mnyama pap, ndio mwangaza huo. Kwa hiyo ile inaitwa alfajiri ya urongo. Lakini alfajiri ya kweli mwangaza wake unakuwa umeenea kwa upana. Wayantahi bi ghurubi shamsi, saumu inamalizika kwa kuzama kwa jua. Jua likishazama hapo saumu imemalizika, ni wakati wa kufungua. Wayabtadi wujubu saumi lyaumi bitului alfajri athani wa huwa albayadu almu'taridu fi alufuq, ni weupe unaokaa katikati ya mbingu. Wayantahi bighurubi shamsi, Saumu inamalizika ya siku kwa kuzama kwa jua. Qala Allahu ta'ala, fal'ana bashiruhunna, sasa hivi waingilieni hao wanawake zenu, yani zaujat. Wabtaghu ma kataba Allahu lakum, tafuteni yale aliyokufaradhishieni Allah. Wakulu washrabu, na kuleni na kunyweni, hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswadi min alfajr, mpaka ikubainikieni uzi mweupe kutokana na uzi mweusi ambao ni alfajiri. Kishamalizika tu alfajiri pale unaanza huo weupe wa alfajiri ya kweli. Wa maana yatabayanu lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswad min alfajr ay yattadhihu bayanu an-nahari min sawadi al-layl, uwe wazi weupe wa mchana kutokana na weusi wa usiku. Uwe wazi uwe wazi weupe wa mchana kutokana na weusi wa usiku. Thumma qala Sheikh hafidhahullah, wa yabda wujubu sawmi shahr Ramadan idha ulima dukhuluhu, unaanza wajibu wa saumu ya mwezi wa Ramadhani kukijulikana kuingia kwake. Ikishajulikana kwamba mwezi wa Ramadhani umeingia, pale unaanza wajibu wa kufunga kila siku. Walililmi bidukhulihi thalathu turuq, na kwa ajili ya kujua kuingia kwake kuna njia tatu. Njia tatu za kujua kwamba mwezi wa Ramadhani umeingia. At-tariqatu al-ula, njia ya kwanza, ru'yatu hilalihi, ni kuonekana mwezi wake, mwezi mwandamo. Ukishaonekana mwezi mwandamo, tayari mwezi wa Ramadhani umeanza. Qala ta'ala, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, mwenye kuona, arhamukallah, mwenye kuona na kuushuhudia katika nyinyi mwezi na ufunge. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuona mwezi au kwa kuonekana mwezi. Faman raa al-hilala binafsihi wajaba alayhi sawm, aliyeuona mwezi mwandamo mwenyewe, hapo yajibu alayhi sawm, ni wajibu kwake kufunga. Kama ameuona anahakikisha kwamba aliuona, hapo ni wajibu yeye afunge mwezi wa Ramadhani. Hiyo ni njia ya kwanza, njia ya kwanza ya kujua kwamba mwezi wa Ramadhani umeshaingia, kuonekana kwa mwezi. At-tariqatu thaniya ash-shahadatu ala ruya, ni ushahidi juu ya kuonekana kwa mwezi, au likhbaru anha, au kuelezea ushahidi huo. Fayusamu biruyati adlin mukallaf, utafungwa mwezi wa Ramadhani kwa kuona kwa mtu mwadilifu mukallaf, mtu mwenye kukalifishwa na sheria, mwadilifu alafu mukallaf. Wayakfi ikhbaruhu bidhalik. Kwa hiyo Ramadhani pia inajulikana kwa kuona mwezi mtu mwadilifu halafu mukallaf, mwenye kukalifishwa na sheria, sio mtoto, sio mtoto. Wayakfi ikhbaruhu bidhalik, na inatosha kutoa habari jambo hilo kutoa habari jambo hilo la kuonekana kwa mwezi inatosha. Ikhbaruhu bidhalik, kulitolea habari. Liqauli Ibn Umara, taraa annasu lhilala, watu walionyeshana mwezi mwandamo.
Fa ukhbirtu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam fa akhbartu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam anni raaituhu, nikamwelezea Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam kwamba mimi nimeuona. Fasama wa amara nnasa bisiyami, Mtume akafunga na akawaamrisha watu wafunge. Rawahu Abu Daud wa ghairuhu wa sahahu Ibn Hibban wal Hakim. Hiyo ni njia ya pili. Njia ya pili hiyo ya shahada ya yani kushuhudia watu kuonekana kwa huo mwezi wa Ramadhani. Watariqatu thalitha, njia ya tatu, ikmalu iddati shahri Shaabana 30 yauma, kukamilisha idadi ya mwezi wa Shaaban siku 30. Zikishakamilika siku 30, siku inayofuatia hapo watu wanaanza saumu ya Ramadhani. Ikmalu iddati shahri Shaabana 30 yauma, kukamilisha idadi ya mwezi wa Ramadhani siku 30. Wadhalika hinama la yura alhilalu lailata 30 min Shaaban maa adami wujudi ma yamna'u ar-ru'ya, maa adami wujudi ma yamna'u ar-ru'ya. Asema njia ya tatu ni kukamilisha idadi ya mwezi ya Shaabani siku 30, na hilo ni wakati unapoonekana mwezi wa muandamo lailata 30, usiku wa kuamkia tarehe 30 ya Shaaban, pamoja na kutopatikana jambo lolote ambalo litazuia kuonekana kwa mwezi. Ma adami wujudi ma yamna'u ruya, pamoja na kukosekana kitu ambacho kitazuia kuonekana kwa mwezi, min ghaimin, kama hivyo mawimbi au qatarin. Qatar pia ni hayo mawingu yale, ha? Mawingu ambayo yatazuia kuonekana kwa mwezi. Maana kuna ghaim, mawingu, halafu kuna qatar, kama wanaita nini Waswahili yule, sijui, kama ukungu unaozuia kuonekana mwezi safi, ndio qatar, au moshi moshi hivi ha? Au maa wujudi shay'in min dhalik, au pamoja na kupatikana kitu chochote katika hivyo. Ikiwa itazuilika kuonekana mwezi, basi hapo mwezi wa Ramadhani hautaingia. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, innama ash-shahru 29 yawma, mwezi wa Kiislamu ni siku 29. Mwezi ni siku 29, na ahyanan mpaka 30 pia zinafika. Fala tasumu hatta tarauhu, msifunge mpaka muone ail hilal, mpaka muone mwezi wa mwandamo wa Ramadhan. Wala tuftiru hatta tarauhu, wala msifungue msile iftari mpaka muone. Fa in ghumma alaikum, ukifichwa kwenu, faqduru lahu, ukadirieni. Fa in ghumma alaikum, ukifichwa ule mwezi ukifichwa kwenu, faqduru lahu, ukadirieni. Yaqul maana uqduru lahu ay atimmu shahra Shaabana 30 yawma, kamilisheni mwezi wa Shaaban siku 30. Lima thabata fi hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, fa in ghummi alaykum Fa in ghummiya alaykum ash-shahru fa'uddu 30. Shafahamu eh? Ukifichwa kwenu mwezi muandamo, basi hisabuni siku 30. Mafuhumu hadha kalam ni kwamba tarehe 29 kama watu wakiangalia hawaoni mwezi, aidha kuna mawingu au kuna jambo lolote, almuhimu mwezi haukuonekana, hapo ni lazima kukamilisha Shaaban siku 30. Ndio hii anayoelezea hapa. Wayalzamu saumu Ramadhana kulla muslimin mukallafin qadir, na inamlazim saumu ya Ramadhani, inamlazimu nani? Kila Muislamu mukallaf, mwenye kukalifishwa na sheria, qadirin, mwenye uwezo wa kufunga. Wayalzamu saumu Ramadhana kulla muslim, saumu ya Ramadhani inamlazimu kila Muislamu mukallaf. Mukallaf ni upi? Mtu baligh, aqil, mtu ni balighe alafu ana akili zake, huu ndio mukallaf. Qadirin, mwenye uwezo wa kufunga. Fala yajibu ala kafir, haipasi Ramadhani kwa kafiri, wala yasihu minhu, wala haisihi kwake, hata akifunga kwa kujificha ficha, hata akifunga somu yake haikusihi. Fa intaba fi athnai shahri, akitubia katikati ya mwezi, sama albaqi, atafunga siku zilizobaki. Wala yalzamuhu qada'u ma sabaqa hala alkufri, wala haitamlazim kulipa ma sabaqa, hali iliyotangulia, hala alkufri, katika hali ya ukafiri. Mwanamke alikuwa kafiri halafu akasilimu, shafahamu
Taba aslam. Taba ni aslam.
Aiwa, fa intaba kwa maana aslama. Kafiri tauba yake ni kusilimu. Tauba ya kafiri ni kusilimu. Akishasilimu ndiyo amefutiwa madhambi yote aliyokuwa akiyafanya katika ukafiri. Kwa hiyo hapa anasema fa intaba fi athnai shahri sama albaqi, akitubia katikati ya mwezi, yani akisilimu kafiri katikati ya mwezi wa Ramadhan, sama albaqi, atafunga siku zilizobakia. Wala yalzamuhu qada'u ma sabaqa hala alkufri, wala haimlazimu kulipa hizi siku zilizotangulia katika hali ya ukafiri. Nimesema alisilimu katikati ya Ramadhani, tarehe 15 ya Ramadhani akasilimu kafiri. Je, hizi siku 14 zilizopita atazilipa? La, hazilipi, sababu yeye alikuwa bado hajasilimu. Sawa eh? Wala yajibu saumu ala saghir, haipasi saumu kwa mtoto. Wayasihu saumu min saghirin mumayyiz, na inasihi saumu kwa mtoto lakini mumayyiz, mwenye kupambanua, mtoto mpambanuzi. Yani wanakadiria maulama kiasi cha miaka 7. Miaka 7 mtoto ni mpambanuzi, akitumwa dukani anakwenda kusema sawa sawa na kuleta kile kitu alichotumwa. Mtoto akiwa na miaka 7 anakuwa ni tayari akili zinaanza kuwa timamu, kinyume cha duna sabe, chini ya miaka 7. Chini ya miaka 7 bado hajakuwa mumayiz. Unafahamu? Aweza akatumwa sukari akaja na unga, Ajisemea tu, maana ikifika kule dukani ajisemea tu. Sasa aweza akanunua peremende, katumwa sukari, yeye anunua peremende. Haya. Sasa yule yuko chini ya tamyiz. Wala yajibu wayakunu fi haqqihi nafila, anasema inakuwa katika haki yake huyu ni sunna. Wala yajibu saumu ala saghirin, haipasi saumu kwa mtoto. Na wayasihu saumu min saghirin mumayyiz, inasihi saumu kwa mtoto mpambanuzi. Wayakunu fi haqqihi nafila, saumu katika haki yake huyu mtoto inakuwa ni sunna, si lazima, sababu bado hajakuwa mukallaf mtoto. Inasihi, inasihi na inakuwa ni sunna, si lazima. Wala yajibu saumu ala majnun, wala haipasi saumu kwa mwenda wazimu. Wala usama hala jununihi, hata akifunga katika hali ya wazimu wake. Lam yasiha minhu, ile saumu haikusihi kwake. Liadami niyya, kwa kukosekana nia. Sawa, mwenda wazimu hawajibiki na saumu, na akifunga katika hali ya wazimu wake pia saumu haisihi, sababu hana akili. Liadami niyya, kwa kutopatikana nia. Wala yajibu saum adaan ala maridhin yajazu anhu, wala haipasi saum adaan, kwa kutekeleza juu ya mgonjwa ambaye yajizu anhu, anashindwa na kufunga. Haipasi saum adaan, kwa ada. Ada ni kinyume cha qadha. Sasa haipasi saum adaan ala maridhin, kwa mgonjwa yajazu anhu, mgonjwa ambaye anashindwa kufunga, huyu haipasi saum. Wala ala musafirin, wala kwa msafiri pia si wajibu kufunga. Wayaqdiyanihi hala zawali udhri almaradhi wasafar, watalipa katika hali ya kuondoka ule udhuru wa maradhi na safari. Watalipa hawa udhuru wa safari ukiondoka au udhuru wa maradhi ukiondoka, ni lazima walipe deni lile la Ramadhan. Qala ta'ala, faman kana maridan faman kana minkum maridan au ala safar fa'iddatun min ayamin ukhar, aliyekuwa katika nyinyi ni mgonjwa au yuko safarini, basi ni kurudisha tena ile saumu katika siku nyingine. Wal khitabu biijabi siyami yashmalu almuqima walmusafir, na maneno haya ya kuwajibishwa saum yanamkusanya mkazi wa mjini na msafiri, wote wote wanawajibika saum. Wasahih, vile vile mtu mzima na afya zake, walmaridh, na mgonjwa, watahira walhaidha wannufasa, na aliye tahara na mwenye hedhi na mwenye nifasi, walmughma alayhi, na mwenye kughumiwa, yani kama aliyezimia hivi. Fa inna haulai kullahum yajibu alayhim as-sawmu fi dhimamihim, hawa wote ni wajibu kwao saumu katika dhima yao. Bihaithu innahum yukhatabuna bisawm, kwa sifa ya kwamba wao wanaamrishwa saum, liya'taqidu wujubahu fi dhimamihim, ili waitakidi wajibu wa saumu katika dhima yao, majukumu yao. Hawa wote ni kwamba la yajibu alaihim saum, msafiri, mgonjwa, Aliye katika siku zake, mwenye kughumiwa almughma alayhi, hawa wote yajibu alayhim salatu fi dhimamihim, ni wajibu juu yao kuswali katika dhima yao, majukumu yao. Bihaithu innahum yukhatabuna bisawm, kwa njia kwamba wao wanaamrishwa nao wafunge, liyataqidu wujubahu fi dhimamihim, ili waitakidi wajibu wake, wajibu wa saum katika dhima zao. Walazmu ala fi'lihi imma adaan wa imma qadaa, na kuazimia kuifunga hiyo Ramadhan ima kwa kutekeleza na ima kwa kulipa. Minhum man yukhatabu bisawm fi nafsi shahri adaan, kuna katika watu ambao huhifadhiwa, yani huamrishwa kufunga katika mwezi huo huo kwa adaan. Wa huwa sahih almuqim, na huyu ni mtu mzima ambaye ni mwenyeji mkazi wa mji, illa alhaidha wanufasa, isipokuwa mwenye hedhi na mwenye nifasi. Kwa hiyo katika watu kuna wanaoamrishwa kufunga katika mwezi ule ule adaan, wafunge adaan, sio qadaa. Wa minhum man yukhatabu bilqada'i faqat, na kuna katika watu wanaoamrishwa kulipa tu, wa huwa alhaidhu wanufasa, mwenye hedhi, mwenye nifasi. Walmaridhu alladhi la yaqdiru ala adai saum, na mgonjwa ambaye hawezi kutekeleza saum. Wa yaqdiru alayhi qadaan, na anaweza kwa qadha. Kwa hiyo mwenye hedhi, mwenye nifasi, mgonjwa, hao wote wanaamrishwa qadha, kulipa saum zile siku walizoziwacha. Wa minhum man yukhatabu bilqada'i faqat, na kuna katika watu wanaoamrishwa kulipa peke yake. Wa huwa alhaidhu wanufasa, ni mwenye hedhi, mwenye nifasi. Walmaridhu alladhi la yaqdiru ala adai sawm wa yaqdiru alayhi qada'an, na yule mgonjwa ambaye hawezi kutekeleza saum lakini anaweza qadha, hawezi kuifunga na watu katika mwezi wake ule, lakini anaweza qadha. Wa minhum man yukhayyaru baina al-amrayn, na kuna katika watu wanaokhiarishwa baina ya mambo mawili. Wa huwa almusafiru walmaridhu alladhi yumkinuhu as-sawmu bimashaqqatin min ghairi khawfi at-ta'alluf. Kuna katika watu wanaokhiarishwa baina ya mambo mawili, naye ni msafiri na mgonjwa ambaye yumkinuhu as-sawmu bimashaqqatin min ghairi khawfi talaf, msafiri na mgonjwa ambaye saumu yani inamwezekania kufunga lakini kwa uzito. Msafiri na mgonjwa ambaye inamwezekania kufunga lakini pamoja na uzito, bila kuogopa atalaf, kufariki. Ni kwamba saumu ni nzito. Sasa huyu akhiarishwa baina ya kufungua halafu na kuja kulipa baada ya Ramadhani, au kufunga hivyo hivyo na uzito wake. Ndio wa minhum man yukhayyaru baina al-amrayn wa huwa al-musafiru wal-marid alladhi yumkinuhu as-sawmu bimashaqqatin min ghairi khawfi talaf, bila kuogopa kuangamia, yani kufa. Wa man aftara li'udhrin, na mwenye kufungua kwa ajili ya udhur. Thumma zala udhruhu fi athnai nahari Ramadhan, kisha udhuru wake ukaondoka katikati ya mwezi wa Ramadhani. Waman aftara liudhrin, mwenye kufungua Kwa sababu ya udhur, kisha ukaondoka udhuru wake katikati ya mchana wa Ramadhani, afanye nini? Yaqul kal musafiri yaqdumu min safarihi, msafiri akifika katika ile safari yake, akifika hapo anapokwenda. Walhaidh wanufasau tatuhurani, mwenye hedhi na mwenye nifasi, asemaje? Walhaidh wanufasau tutahirani au tatuhurani. Walhaidh wanufasau tatuhurani, mwenye hedhi na mwenye nifasi wanataharika. Walkafiru idha aslama, na kafiri akisilimu. Hapa anaelezea masala haya ya kwamba mwenye kufungua kwa udhur halafu ule udhuru wake ukaondoka katikati ya mchana wa Ramadhani, ndo akatoa mfano kama msafiri akifika safari yake na mwenye hedhi na mwenye nifasi wakitoharika katikati ya mchana wa Ramadhan, kafiri akisilimu, mwenda wazimu naye akatopokwa na wazimu wake, wasaghiru yablughu, mtoto akabaleghe katikati ya mchana wa Ramadhan, fa inna kulla min haulai yalzamuhu al-imsaku baqiyata al-yawm wa yaqlihi. Katika hali hizo zote ni kwa inamlazim katika hali hizo zote yalzamuhum al-imsaku, inamlazim kujizuilia baqiyata al-yawmi, siku iliyobakia, wa yaqlihi, na atalipa. Shafahamu? Mwenye hedhi alitoharika katikati ya mchana, je, ale au afunge? Wanasema ajizuilie kufunga kwa sababu yeye hana saumu, kwa ajizuilie kula, halafu ajailipe siku hii au siku zile alizokuwa katika siku zake. Wakadha idha qamat albayina bidukhuli ash-shahri fi athnai an-nahar, vile vile ukisimama ushahidi kwa kuingia mwezi wa Ramadhani katikati ya mchana. Fa innal muslimin yumsikuna baqiyata al-yawm wa yaqdhuna al-yawma ba'da Ramadhan. Shafahamu? Ukisimama ushahidi kwa kuingia mwezi wa Ramadhani katikati ya mchana, katikati ya mchana kuna ushahidi umetokea kwamba kumbe mwezi ulionekana. Sasa sema fa innal muslimin yumsikuna baqiyata al-yawm, Waislamu watajizuilia kula na kila kinachofunguza saumu mchana uliobakia, halafu wayaqdhuna al-yawma ba'da Ramadhan, watakuja kuilipa siku hii baada ya Ramadhani. Wallahu alam.